Naam, karibu tena mtazamaji. Na Wakenya wametoa hisia mseto kuhusu kuidhinishwa kwa waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki kuwa naibu rais. Licha ya semi zao kuunga mkono uchaguzi wa Kindiki, baadhi ya Wakenya hawakuridhishwa na uamuzi huo, wakimtilia lawama Kindiki kuhusu machafuko yaliyoshuhudiwa wakati wa maandamano. Tusikilize maoni ya baadhi ya Wakenya.
Wakenya wakumbuke kwamba it was long overdue. He was the favorite of the people. Alikuwa watu wote ni yeye wanataka.
Tukifuatilia katika historia yake, hakuna pali asapatikana na karusari hata kamoja. Kwa hivyo tunaona Kindiki anakuja kuunganisha watu wote wa Kenya.
Hatuna ubaya na vile Kindiki akiwa deputy president. Mimi sitaki tuwe na vita kati ya Mount Kenya East na kati ya Mount Kenya West.
Kwangu siungi mkono huyo Kindiki. Juu inaonekana mlima iko na usaliti. Kama ni mtu mwingine sio wa mlima ingekuwa afadhali.
Sisi sote ni Wakenya na tunawaambia tu mwenye ameteuliwa tuweke siasa kando, this coming years at least tufanye kazi.
Kuteuliwa kwa Profesa Kindiki sio kwa mshangao. Watu wenye walikuwa wamesema tunakubali Kindiki ni wale wachaguliwa. Maneno ya kuja kusema milima ama mabonde tulikuwa tumesahau. Alikuwa anaturudisha mawazo nyuma, na hiyo kitu tunataka tuweke kaburi la sahau.
Maneno ya kuchukua Kindiki, hii ni mchezo wa paka na panya. Juu huyu Kindiki ndiye alikuwa mbaya wakati ule watoto wetu wakiuliwa. Leo Kindiki amekuwa mzuri, anayekuwa kuwa vice president. Ni mchezo ama si mchezo?
Mimi sijafurahia na wananchi. Watu wanakuwa adapted, mauaji ya watu na pia maisha ya watu wako hatarini. Sasa kuwekwa Kindiki, mimi nimekubali na Kindiki.
Gachagua ametolewa kwa kuongea maneno ya Mlima Kenya. Yeye pia anatoka pale pale Mlima Kenya, aweze kutembea Kenya yote na vile ahakikishe kuwa ameunganisha Wakenya wote.
Kindiki amejulikana dunia mzima, Kenya mzima kwamba ni kiongozi mwenye ana ukabila, kiongozi mwenye achagui, kiongozi mwenye anajua aimu yake ni kumake sure Kenya yetu imeenda mahali inatakana kwenda.
Watufanyie kazi sababu hakuna mtu mzuri, hata huyo mwenye amechaguliwa pia ni mwanadamu, lakini tunaomba kwamba Kenya tuweze kufanyiwa kazi nzuri, ndipo wananchi tukaweze kuridhika.